Naam, ebana mfuatiliaji wa TV, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Tupo hapa bado msibani kwa Dida. Kwa namna moja ama nyingine, tupo na dada yetu ambaye ameweza kutuambia kwa namna moja ama nyingine, aliweza kuwa ni miongoni mwa wale ambao walishawahi kuweza kuwa na ukaribu fulani fulani na marehemu Dida. Kwa hiyo tutakwenda kuzungumza naye hapo ulipo, kwa nasi mwanzo mpaka mwisho video hii hapa, utapata kuyajua mambo mengi zaidi. Dadangu, habari za saizi?
Salama kiasi.
Pole sana.
Asante sana.
Sawa, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Enize Mwayenga.
Okay. Sawa kabisa. Dada Nize, najua wewe ni miongoni mwa watu ambao mnafanya mambo ya sanaa na hapa na pale, lakini pia kwa ufupi ama kwa machache ambayo umeweza kutuambia, yamedhihirisha wazi kabisa kwamba ulikuwa na ukaribu kidogo na marehemu dada yetu, kipenzi cha wengi kabisa Dida. Hebu tuambie ukaribu ulikuwaje na unamfahamu vipi?
Yaani Dida nitamani hata nimuite mama yangu, lakini kutokana tu na vile alivyo nikamuita dada. Dida ni mtu ambaye alinibeba, japo hakutaka tuweke wazi mapema, lakini ni mtu ambaye aliniambia niko tayari kukubeba. Dida tumefahamiana muda mrefu sana, nikiwa bado ni ndo naanza tu sanaa. Kwanza mimi nilikuwa napenda michambo yake, kazi yake, nikawa nampigia simu namtafuta, angalau na mimi niwe kama yeye. Haikuwa rahisi kumpata. Ila siku moja akanipigia akaniambia mimi nilikuwa na kipindi, kila mara naona miss call zako, nikaona acha leo nikutafute. Nikamuelezea maisha yangu, akaniambia basi sawa, tutaonana. Tukaonana tukapiga naye story, akaniambia nitakubeba mdogo wangu usiogope. Na akasema hii sio mara ya kwanza kukuona. Nimekuona pale kwa Joyce Shebe alizindua albamu yako, alafu nikakusikia tena ukifanya kipindi pale Clouds. Kwa hiyo ni binti ambaye ni mpambanaji. Mimi nitakubeba na niko tayari kukusaidia. Alikuwa ni dada ambaye hana roho mbaya. Alikuwa ni dada ambaye ni mstaarabu, ambaye ni mcha Mungu. Pamoja na yote hayo, ila anakuambia hii ni kazi tu. Yaani ni kazi tu, lakini maisha yake hayakuwa hivyo watu wanavyomfikiria. Naumia sana.
Pole sana.
Asante sana.
Okay, sawa. Taarifa za msiba ulizipata ukiwa wapi na ulizipokea vipi?
Mimi taarifa ya msiba nilipata nilikuwa kwenye kazi zangu za ufundi rangi. Paka rangi, kwa na mafundi wangu, narudi. Sasa imefika muda ule nataka niwape mafundi hela, wananiambia kuna msiba huku, nani kafa? Dida. Mimi sikutilia maanani kwamba ni Dida yupi. Kaendelea na ubizi wangu. Baadaye kuja kuonyeshwa picha ni Dida dada yangu mimi. Roho iliniuma sana. Sikuweza kuamini kwa sababu nilikuwa tayari nishanunua vifaa, nishanunua kila kitu. Na mimi nishaweka hapo mambo yangu yakae vizuri. Nataka nifanye tena uzinduzi mwingine, nategemea nitangazie kipindi changu, aje ni support, afu naambiwa kwamba kafa. Kwa sababu ilikuwa kabla mwaka huu hujaisha, tufanye jambo, tufanye kitu. Pamoja kwamba yule ni Muislamu, sijui ni mtu ambaye anapiga taarabu, lakini alikuwa yuko busy sana kwenye mambo ya gospel. Kuna mtu alikuwa ananiambia mdogo wangu, mimi nitakusaidia wewe ili mradi mimi nitoboe, najua maombi yako wewe yatanibeba. So unajua mimi kipindi changu sio cha dini. Kwa hiyo alikuwa ananiheshimu, ananibeba, ananitumia message. Japo nakatishwa tamaa, lakini Dida ameondoka. Ameniachia maumivu sana. Maumivu makali yanayoniumiza ni kwa mtoto wake. Ndio Dida ana mtoto, ana msichana. Kauli ambayo itaishi moyoni mwangu, wakati anazungumza na watu, alisema sitaki mtu amchezee mtoto wangu, labda mimi nife. Sasa pale kama vile alijitabilia vile. Nafikiria maadui zake itakuwaje yani. Watamchukuliaje mtoto wake? Watamuonaje mtoto wake? Watamfanya nini? Kama alisema binti yangu hawezi kuchezewa mimi nikiwa niko hai. Leo hii ameshakufa. Kitu gani kitaenda kutokea? Kakangu nauma sana. Mimi nakumbuka mama yangu alikufa nilikuwa niko darasa la 7. Niacha nikiwa msichana mdogo sana. Alafu ni mama alikuwa ananipambania.
Na Dida pia alikuwa anampambania binti yake. Hebu fikiria sasa hivi nani atampambania yule mtoto? Nani atamsimamia? Naumia sana. Sijajua itakuwaje lakini inaniuma.
Unabeba zile hisia za mtoto wa Dida na kulinganisha na wewe vile mama alikuacha ilikuwa vipi?
Yaani najaribu kufikiria kwa jinsi yule binti alivyoachwa na ambavyo mamake ameondoka akiwa mdogo. Nafikiria wengine watamchukulia malaya. Kuna watu wataenda kwamba tukusaidie wanaume, watamuita, atajua ni msaada, kumbe anataka wamvue tu nguo achezee mwili wake. Kuna wengine watajifanya anamshauri, lakini kumbe anampoteza. Sasa hapo kakangu inauma sana. Sijui itakuwaje. Dida yangu ameondoka, Dida yangu hayupo tena. Mimi kujitamba kote mtaani kumeisha. Mimi nitamani niwe kama Dida, na mimi nitangaze kama yeye, na mimi nichambe kama yeye. Sasa hivi tena hamna kitu.
Okay. Kumbe ndoto zako pia zilikuwa ni katika swala la utangazaji.
Ilikuwa niwe mtangazaji, niwe nachamba kama yeye, niwe naongea kama yeye. Maana hakuna mtu aliyekuwa na nafasi kama ya Dida. Kwa hiyo nitamani mimi ni mlisi. Nilikuwa nikimwambia nataka niwe nachamba kama wewe, anacheka kwanza. Akicheka ananiambia usijali, Mungu yupo. Hivyo tu, hana maneno mengi. Inaniuma sana. Sijui nani atatubeba tena. Sielewi hapa ni.
Kwa hiyo hapo kulikuwa na mambo mawili katika tasnia ya utangazaji, lakini pia katika masuala ya uimbaji, si ndio? Na yote alikuahidi kuweza kukusupport.
Yaani yote aliniahidi. Aliniambia kwa kuwa ni mwimbaji, unaimba nyimbo za Injili na unatamani kutangaza utakuwa kama mimi. Ila alinishauri mimi nipo kwenye taarabu, wewe upo kwenye gospel. Tutaangalia namna gani ya kukuweka. Utakuwa unachukua mambo ya dini, unakuja kuelimisha jamii kupitia michambo. Nafikiria mwezi wa 10, tunataka tufanye jambo mwezi wa 11 kabla mwaka hujaisha. Nishanunua zangu kamera, kompyuta, nishafanya uzinduzi mtaani kwangu pale, watu walijaa wengi tarehe 1 mwezi wa 9, afu yeye ameondoka, sasa itakuwaje? Nitamlilia nani mimi tena? Nani atakayemwambia shida zangu? Nani atakayenielewa tena? Yule Dida amekufa hajaumiza tu wengine, ametuumiza na sisi pia. Japokuwa hatujulikaniki, lakini Dida alikuwa anatubeba, alikuwa anatubembeleza, tutia moyo. Siamini mpaka sasa.
Na tumeweza kuona kwa upande wa Wasafi, CEO Diamond Platnumz ameweza kutoa ahadi nzuri kabisa ya kumsomesha Samira, kama nitakuwa nimekosea katika upande wa jina, ambaye ni mtoto wa Dida kwa namna moja ama nyingine. Hii unahisi kwamba kwa ukubwa uliweza kumzungumzia Dida,